Yes, bado unaendelea kuifuatilia JAhctive TV, tunaendelea kukusogezea kilicho bora zaidi. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kuhakikisha umesubscribe channel hii na kushare na ndugu jamaa na marafiki ili waendelee kuwa miongoni mwa familia ya JAhctive TV. Na sasa tunakusogezea taarifa kutoka nchini Uganda, taarifa ambayo imekuwa gumzo kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini hata jamii mbalimbali nchini Uganda, na ni taarifa ambayo inamhusisha mama mmoja mwenye watoto 44 lakini bado anahitaji kuzaa watoto wengine zaidi. Sasa mama huyu amekuwa gumzo kwenye vyombo vya habari, hususan pia kwa kina mama, lakini jamii kwa ujumla na hata familia zikimshangaa mama huyu kwamba inakuwaje watoto 44 lakini bado anasikika kwamba ana matamanio ya kuendelea kuongeza watoto wengine zaidi. Hii tukasema tuisogeze kwako, kwa upande wako imekaa vipi kuhusiana na mwanamke huyu ambaye anaona bado ana fursa ya kuendelea kupata watoto wengine zaidi, kama mwanamke, kama familia, lakini pia kama mwanaume. Taarifa hii unaitazama kwa uzito gani? Hii ni taarifa kutoka nchini Uganda ikimhusisha mwanamke mmoja ambaye amegonga vichwa vya habari kwa kufikia kile ambacho wanawake wengi wanaona ni maajabu yasiyo ya kawaida, ukizingatia pia na umri wake alionao. Mwanamke huyu aliyefahamika kwa jina la Mariam Nabatanzi ni mama mwenye umri wa miaka 41 ambaye kwa sasa ana watoto 44 anaowalea peke yake. Unaweza ukajiuliza kwamba katika umri wa miaka 41 na idadi ya watoto ni 44, aliwazaa vipi na kwa umri gani huo ambao alianza kuzaa mtoto wa kwanza mpaka wakafika watoto 44? Ni jambo ambalo limeendelea kushangaza wengi, kila mmoja akihoji swala kama hili linaweza kutokea vipi, na ikionekana ni maajabu ambayo hayajawahi kushuhudiwa. Mama huyo aliyepewa jina la utani la Mama Uganda au Mama Afrika, Nabatanzi alifichua kuwa hatoacha kuzaa. Mbali na kwamba tayari ana watoto 44, lakini ana matamanio ya kuendelea kuzaa tena na tena. Nabatanzi alisema kwamba watoto wote ni zao la uhusiano wake na mwanaume mmoja ambaye alimtelekeza, kama ilivyoripotiwa na Afrimax English kwamba watoto wote 44 ni watoto wa baba mmoja ama uzao wa mwanaume mmoja. Lakini alijifungua mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 13 baada ya kuozwa kwa mwanaume mwenye umri wa miaka 57 na wazazi wake. Mwenyewe katika mahojiano anasema, nilijifungua mara 15 na nilijifungua watoto 4 mara 5. Kwa mapacha ingekuwa mara 6, lakini kuna ambao walifariki dunia na hivyo ni mara 5 pia. Licha ya kulazimishwa kuolewa akiwa na umri wa miaka 12, Mariam alisema bado anaamini katika mapenzi ya kweli na kwamba ataendelea kujifungua pindi atakapopata fursa hiyo. Anasema, ikiwa ningepata nafasi ya kukutana na mwanaume mzuri, ningefurahi kuzaa watoto zaidi kwa sababu kuzaa sio makosa. Kuzaa ni zawadi kutoka kwa Mungu na nilikuwa nataka kujifungua watoto 7 pekee. Lakini alisema alitaka kuwa na watoto 5 na kuwataja majina ya ndugu zake waliofariki dunia, mmoja akiwa na jina lake na mwingine jina la mumewe. Lakini anasema Mungu alifanikisha hili na ndani ya mara 2 tu tayari nilikuwa na watoto 7. Lakini anasema alienda kwa madaktari kufunga uzazi wake na hata alitumia njia ya kuzuia kupata ujauzito ili kuzuia kupata mimba, lakini yote ilishindikana. Kwa hiyo akiwa na mwanaume ambaye anamuelewa atakuwa na watoto zaidi, kwa sababu kwa sasa ameachika na mume wake huyo ameweza kumtelekeza, ila anaamini kabisa kwamba akipata mwanaume ambaye atamuonesha mapenzi ya dhati, akipata mwanaume ambaye atakuwa tayari kuishi naye, akipata mwanaume ambaye atakuwa tayari kuitunza familia yake na kumtunza yeye binafsi, basi yupo tayari kuendelea kuzaa watoto wengi zaidi, akiamini kabisa kwamba kuzaa siyo kosa. Lakini kumbuka mama huyu ana umri wa miaka 41 na mtoto wake wa kwanza alimpata akiwa na miaka 13, na yeye kwa sasa ana watoto 44, ila bado anahitaji kuzaa zaidi. Sasa miaka 13, ndugu yangu, unaweza ukatuambia pia wewe ulikuwa ukifanya jambo gani ama ulikuwa wapi? Na wengi wetu walikuwa shule ya msingi, wengine shule ya sekondari, lakini mama huyu ndipo ambapo alibahatika kupata mtoto wake wa kwanza.
Share nasi maoni yako kuhusiana na taarifa hii kutoka Uganda ikimhusisha mwanamama ambaye amekuwa trending sana kwenye mitandao ya kijamii lakini vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na taarifa za yeye kuhitaji kuongeza idadi ya watoto licha ya kwamba kwa sasa tayari ana watoto 44. Hii ni JAhctive TV, tunaendelea kusogeza kilicho bora kwako. Cha kufanya endelea kuwa mwanafamilia, lakini share na wengine channel hii ili waendelee kuzipata taarifa hizi ambazo tunaziweka katika channel hii.